Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza tena kunipa kibali cha siku ya leo ili nifikie saa hii ningali hai, na wewe mtoto wa Mungu uifikie saa hii au uione siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe hatujatumia ujanja wowote au hatungeweza kutumia ujanja tuweze kuishi, tuweze kuiona siku ya leo. Sio kwamba tumewazidi wale wengine ambao wameshabadilisha majina yao, wameitwa marehemu, ambao tunawafahamu, ambao tunawajua. Inawezekana ni wafanyakazi wenzetu, inawezekana ni watumishi wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Mahali popote ambao unajua kwamba duniani nzima kuna ambao wameshabadilisha majina yao, na sio kwamba walikuwa wenye watenda uovu kama au sisi tulikuwa tunawazidi, au kama sisi kwa waadilifu kuwazidi, lakini nataka kujue kwamba ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kufika saa hii, mimi na wewe tungali tunapumua. Basi mtoto wa Mungu, tunahitaji Roho wa Mungu, kiongozi wa maisha yetu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye sio nguvu ya binadamu, lakini ni Mungu mwenyewe, ili aweze kuwa ndani yetu na kutuongoza. Basi katika maombi ya siku ya leo, mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu kwanza tuombe kibali ili atushushie tena Roho Mtakatifu awe kiongozi na msaada mkuu katika huduma hii ya maombi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, Baba, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa neema na fadhili zako kutuwezesha tukaiona siku ya leo au tukaifikia saa hii tungali hai. Baba, utukufu na heshima vikurudilie. Tupe tutende mema na yale yanayokupendeza katika muda huyu ambaye umetukabidhi tena tuweze kuwa nao. Tuepushe na yale yote maovu shetani aliyoyaandaa mbele zetu, ili tuweze kuyashinda kwa nguvu na mamlaka ya jina la mwanako Yesu Kristo. Na ndio maana tunaomba Bwana Yesu, tunakuhitaji ukasimame, ukateketeze kile chochote kilicho mbele zetu. Tunajiweka mbele zako, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ninakuhitaji, nipeleleze. Inawezekana nimeukosea Jehova, inawezekana sikutenda yale ambayo ulikusudia nitende, na ndio maana ninasema tazama moyo wangu Bwana Yesu, siweze ngajificha mbele ya uso wako. Moyo wangu uko wazi, ninaomba nifue, nitakase, nisafishe, nifyanyange, nikanyange, mimi sifikie na siafa mbele ya utukufu wako. Lakini ninasema asante kwa damu yako ya utakaso. Ninatamani kufanana na wewe siku kwa siku, wewe ambaye ni mtakatifu, uliumba tangu mwanzo ili tuweze kuwa takatifu kama wewe uliye mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka katika mataifa tofauti, Bwana, wanaojinyenyekesha katika muda na saa hii, wanaojiweka wazi, wakisema wapeleleze, wakisema wakanyange, wafyanyange, wakiomba msamaha, wakifanya toba na msamaha. Bwana Yesu, siwaachilie kamwe. Bwana, ninaomba muoshe moja baada ya mwingine, endelea kumtakasa na kumurehemu. Murehemu Jehova na ukulilia. Angalia baba huyo, kijana huyo, binti huyo, anatoa machozi, anasogelea kijito cha utakaso. Usimupite, muoshe na muweke huru, ili apate maombi yake, asikuwe kelele mbele yako, lakini apate kibali mbele ya utukufu wako.
Asante Mungu wetu, wewe ni mwaminifu. Baba, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, siyo kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Na ndio maana ninaomba tanda neema juu yangu, achilia roho wa maarifa, achilia roho wa hekima, nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo, nipe nizungumze na watoto wao kama vile umekusudia nizungumze. Bwana, chukua midomo yangu, Bwana nyunyuzia midomo yangu. Ninaomba Bwana Yesu nisiseme, lakini wewe ukaseme ndani yangu. Unimi nikuwe chombo, lakini wakufanya huduma kuwe wewe Bwana. Asante kwa ninajua unaenda kutenda Jehova. Fungua moyo wa msikilizaji wangu aweze kusikia neno la leo. Bwana, umupe kulielewa vizuri, umupe kulifunga ndani ya moyo wake, umupe iweze kuzaa matunda ndani ya maisha yake, na matunda ya kudumu, ina siku moja aweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Asante kwa neno lako Bwana, asante kwa wale wote watakapoweza kulipokea Bwana kwa furaha, itakapoweza kubadilisha maisha yao, itakapoweza kuwainua tena Bwana, itakapoweza kuwaponya roho na mwili. Asante Mwenyezi Mungu. Nina imani kwamba zungusha malaika wako wakwe maeneo haya Bwana, tanda neema juu yangu, achilia uwepo wako na wingu wako kanizunguruke Jehova. Niko kwa ajili ya utukufu wako. Basi na Ibilisi akasikie muda na saa hii, na watawala wake wote hawana mamlaka. Milango yote ya kuzimu inafungwa, rika sikoroko sirika takoroko tikirika taka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, ninafunga na kuongoa mamlaka yote ya shetani. Asante Bwana Yesu. Pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom, shalom, shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu, kwa wale walio kwenye grupe ya maombi, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph na ndiye aliyeweza kusimulia habari ya Simoni, habari inaongelewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 ukisoma mstari wa 9 hadi wa 21. Anavyoongelewa mtu mmoja anaitwa Simoni aliyokuwa ambaye ni mganga wa kienyeji, alikuwa mchawi, na maandiko anasema kwamba alikuwa anawashangaza watu mara nyingi kwa kutenda mambo ya majini, mambo ya uchawi wake. Lakini alipokutana na Filipo, Filipo alikuja akitangaza habari njema, habari ya Yesu, habari ya mfalme wa wafalme, habari ya Yesu Kristo Nazareti. Na ndipo watu wengi wakamsikiliza, wakaiamini habari ambayo alikuwa anafundisha Filipo. Na yule mganga wa kienyeji yule Simoni aliamini na akakubali kubatizwa, akabatizwa pamoja nao. Mtumishi wa Mungu alisema kwamba lengo lake sio kwamba alibatizwa kwa kuwa amemwamini Kristo, lakini yeye alikuwa na maana, alijua kama uganga wake wa kienyeji utaongezeka na watapata nguvu zaidi ya ile alikuwa anatumia ili aweze kuonekana mbele ya watu. Tumusifu Yesu Kristo. Mara nyingi ninasema jambo lolote unaolifanya lifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu wetu Abrahamu na Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Huyo ndio Mungu na ndio jina lake ambalo litabadilika kizazi hadi kizazi. Lakini aliendelea, na alipokuja Paulo na Petro walivyokusikia habari waliendelea, na watu wakaongezeka. Na Paulo na Petro walipowekea mikono wale watu ambao wakajazwa Roho Mtakatifu. Na yule mganga wa kienyeji mtumishi wa Mungu alisema, yeye alipoona hayo akasema, nitakapopata nguvu hiyo na ndipo nitainuka, na ndipo nitainuliwa. Na ndipo akasema kwamba alijaribu waweze wawape pesa fedha wake na Petro ili waweze kumupa naye watakapowekea mikono wapokee Roho Mtakatifu. Na Petro anamwambia, potelea hiyo na fedha zako, maana Roho wa Mungu hanunuliwe. Roho wa Mungu anatolewa kwa neema tu, ni kwa fadhili tu, na ndipo taweza kupokea Roho Mtakatifu. Inawezekana nawe ulikuwa na wazo hilo, inawezekana kuna fikiri Roho wa Mungu naweza kumnunua fedha, lakini Roho wa Mungu hanunuliwe fedha. Roho wa Mungu anatolewa kwa bure, ni kwa neema tu. Wewe ambaye umemwamini Kristo, wewe Ambaye umekubali kupokea wokovu, wewe ambaye unahitaji kumtumikia Mwenyezi Mungu, wewe ambaye unahitaji kuwa mfuasi wake, atakujaza nguvu ili uweze kumtumikia. Ukikuwa na nguvu ya kuongoa, ya kuvunja, ya kufunga na kufungua kwa uwezo kwa ajili ya kupambana na ule mwovu shetani. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliendelea kusema mambo mengi. Ndiye alisema wengi wanaenda katika makanisani madhehebu kwa ajili ya faida. Wengi wanaenda tu ili waonekane kama wameingia na wenyewe ni Wakristo. Lakini usharati waache, wanaendana, hawache uganga wa kienyeji, ushirikina waache, kwenda kutegemea miziza waache. Na ndio maana leo mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba badilika. Sauti ya Mungu inakuambia badilika. Wewe ambao ulikuwa katika hali hiyo, ukubali kuungana na Kristo, ukubali kuungana na Kristo na uangalie sikuwe chochote. Mtumishi wa Mungu akasema hasikuwe chochote kinachoweza kutenganisha na Kristo, isikuwe ni fedha, isikuwe ni mali, isikuwe na mambo. Alisema mambo yote ambayo unayatazama unayaona anotamanika, lakini tutayaacha hapa duniani. Maandiko matakatifu ndiye anasema kwamba ni kitu futa kwanza ufalme wa mbinguni, ingine na matakwa yake, mengine atakufanyizia, atakuongezea zaidi Mwenyezi Mungu. Yeye anajua kama unahitaji kula, anajua unahitaji uchumi, anajua unahitaji kuwalisha watoto na kuwasomesha, lakini angalia kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu hujui sana muda. Usiseme ningali ninaishi, kama mtumishi wa Mungu aliyosema, mimi ni mgeni hapa duniani, wewe ni mgeni. Mama, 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 kaka, dada, binti, tengeneza maisha yako. Angalia kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tukaende mbele za Mwenyezi Mungu tukionekana, siyo kufutafuta faida. Kuna wengi kama alivyosema mtumishi wa Mungu wanajificha kwa ajili ya kutafuta faida, lakini kama ni faida itajulikana. Lakini simama imara ukifutafuta Mungu ili siku moja muone Kristo aliyopigiliwa mijeledi msalabani, aliyopigwa mijeledi kwa sababu yangu ya uovu wangu na uovu wako, aliyokubali kukiacha kiti cha enzi akakuja ili mimi nikombolewe, ili wewe ukombolewe. Haleluya, mtoto wa Mungu. Hayo ndiyo mtumishi wa Mungu aliendelea kusema mengi. Anatamani ili tuendelee, ili tusifutafute vinavyoharibika. Mambo unayoyafutafuta ni alisema na haribika. Fedha unazokimbia na zikakusababisha kumwacha Mungu, ikasababisha upungukiwa na uwepo wa Mungu, ikakusababisha kumwacha Mungu. Hayo yote tabakia duniani, hayo yote tayaacha hapa hapa duniani. Ndiyo maana sauti aliyosema mtumishi wa Mungu akasema, anakurarikia, simama tena ukasonge mbele, ukaanze kuomba, ukainuke, ungana na makundi ya maombi, ungana, hudhuria ibada. Angalia muda wa kuelekea kwenye ibada uliupoteza. Zamani ulikuwa unaomba, zamani ulikuwa unafunga, lakini leo haufunge tena, mtoto wa Mungu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema kwamba angalia, usifungwe na vile ambavyo vinaharibika, kazi zinaharibika, fedha zinaharibika, hayo yote unayotamani yataharibika, lakini tumuone Kristo siku moja akija tufanane naye. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, niishie hapa ambapo mtumishi wa Mungu alizidi kusema, lakini nami naenda kusoma neno la Mungu itakavyoweza kutusaidia, na tena inaungana na neno hili. Neno la Mungu inatoa katika Petro, waraka wa Petro wa kwanza. Nitasoma sura hiyo ya 4. Nitasoma, naomba usome kuanzia mstari huyo wa kwanza hadi wa 4, lakini nasoma mimi mstari huyu naanzia mstari wa pili hadi mstari wa 4. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema maisha mapya. Tangu sasa basi maisha yaliyobakia kuishi hapa duniani yanapaswa kuongozwa na matakwa ya Mungu, siyo na tamaa za kibinadamu. Wakati uliopita mulikuwa na muda mrefu wa kufanya mambo wanayoyafanya watu wasiomjua Mungu.
Muliishi maisha ya nasa, ubinafsi, ulevi, ugomvi, kunywa muno na ya ibada haramu za sanamu. Sasa watu hao wasiomjua Mungu wanawashangaa wanapowaona kwamba hamwandamani nao tena katika hali ya kuishi vibaya, na hivyo wanawatukaneni. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kusaidia mtoto wa Mungu na liko wazi. Wewe ambaye ulimwamini Kristu, ambaye Kristu kwanza mstari wa kwanza yaliteseka mwilini, alikubali kubeba adhabu yetu, alikubali kubeba uovu wangu mimi ambao mwenyewe ningeubeba. Yeye hajatenda dhambi, lakini alihusika. Mungu alimfanya kuhusika na dhambi ili mimi na wewe tuweze kupona. Tumusifu Yesu Kristo. Ila kuna ambao hata siku ya leo wangali wanachochwa na mizigo ya usharati. Inawezekana unanisikia ungali unachochwa na wivu, ungali unachochwa na chuki na tamaa, majivuno, unawadharau wengine, unaona kama wewe ndio mfalme. Lakini nataka nikwambie kwamba katika siku ya leo, mtoto wa Mungu, ili uweze kusimama imara, uendelee kuomba ili ujue kwamba tuna Mungu ambaye anatutetea, ili uweze kutengana na yale yote ambaye haweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hatuna Mungu mwingine anaweza kutusaidia. Hatuna Mungu mwingine ambao ndio msaada wetu, ila tu ni Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba tangu sasa basi maisha yaliyobakia kuishi hapa duniani yanapaswa kuongozwa na matakwa ya Mungu, siyo na tamaa. Maisha ambayo tumebakiza, maisha ambayo nimebakiza, maisha ambayo wewe unabakiza, unapaswa kuishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, maisha ambayo yanaonekana mbele ya Mwenyezi Mungu kama anafaa. Siyo maisha ya ulevi tena, siyo maisha ya uzinzi, siyo maisha ya uongo, siyo maisha ya uovu, siyo maisha ya kurewa, siyo maisha ya kutumia pombe, maisha ya urevi. Unaanza kule, unaanza kutukanana, unaanza kufanya vituko, unaanza kujisahabu, unaanza kuingia katika hali ya tamaa, hali tamaa ya uzinzi, ya usharati. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini tena na kutegemea na kuabudu mizizi, kuabudu miungu, sanamu, na kuona kwamba kutegemea mabwana mawili, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, acha kutegemea mabwana mawili, acha kutegemea Mungu na kutegemea mgango wa chenyeji, kutegemea mizizi. Leo ninakutuma baba, ninakutuma mama, ninakutuma kijana, simama tena imara, murudilie Mwenyezi Mungu. Muda tunaobakiza tunasikia kwamba muda mrefu tumeishi katika hali mbaya, tuliishi katika hali ya uzinzi, hali ya usharati, hali ya majivuno. Lakini leo wewe ambao umemwamini Kristo, angali usimame tena. Wewe ambao umesimama, uangali usianguke, simama imara, endelea kuomba, ujue kama Ibilisi na adui yetu anazunguruka usiku na mchana. Hafurahie na maombi tunaoomba, hafurahie kama wewe ni Mkristo, hafurahie kama wewe umemwamini Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, simama imara, neno ukasimamie neno siku kwa siku, na ukatamani kuongea na Mungu, ukatamani ukaa kwenye miguu ya Mwenyezi Mungu ukimusikiliza, naye atakuelekeza utaratibu na kile unachoweza kufanya. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana maandiko yameendelea kutuambia kwamba tusikuwe kama zamani. Sasa watu wewe ambaye watu wengi wanapowaona sasa watu hao wasiomjua Mungu wanashangaa wanapomuona kwamba hamwandamane nao tena katika hali ya kuishi vibaya.
Watu wanakushangara mama, baba, binti, wewe ambaye umekubali kutoa maisha yako kwa Kristo, ambaye umekubali kufuta jina lako ndani ya vikundi vya waongo, ambaye ulikubali kufuta jina lako ndani ya vikundi vya wazinzi, ambaye ulikubali kufuta jina lako katika vikundi vya washirikina. Uliacha, ulikuwa mshirikina zamani, ulikuwa msharati, ulikuwa kahaba, ulikuwa mwizi, ulikuwa mwenye hasira kubwa, ulikuwa muongo. Lakini kwa leo ulipompokea Kristo, ulipomwamini Kristo, uliposikia habari ya Yesu na ukakubali, ukasema wewe uzinzi kwa heri, usharati kwa heri, urefi kwa heri, kwa heri, ushirikina kwa heri, ninamfuata Yesu, ninamfuata Yesu Nazareti. Yesu akakufanya kiumbe kipya, umegeuka kuwa mtoto wake, na leo uko kiumbe kipya, unaishi kwa matumaini, matumaini ya kudumu, kwa sababu Yesu anaishi ndani yako. Si wewe peke yako unaishi, ila Yesu sio wewe unaoishi, lakini Kristo uliyemwamini anaishi ndani yako, na ndiye anatengeneza maisha yako, na ndiye anakuongoza. Haleluya mtoto wa Mungu, haleluya mtoto wa Mungu. Na ndio maana katika siku ya leo wale mliokuwa pamoja, mlikuwa mnakuwa kwenye ligara, mlikuwa wakikuona wewe wakisema yule ni kahaba, yule kuna narara na kila mtu, yule ni mzinza na ujulikana. Inawezekana ulikuwa unajulikana kwenye mikoa, ulikuwa unajulikana kwenye taifa, lakini sasa wanavyokutazama wanakushangaa, wanasema si yule tulikuwa tunaungana. Hata wale mlikuwa mnaungana, mkifanya uzinzi, mkifanya mkiiba pamoja, mkifanya uwaji, lakini leo wanakushangaa, wamekuona kama ni mtu mwingine. Kwako umebadilika, umebadilika. Ulimchukua Yesu, ulimpata Yesu sawa sawa. Yesu anaishi ndani yako. Maandiko matakatifu nasema anaompokea Kristo, anaompata Kristo, Kristo anamfanya kuwa kiumbe kipya. Hauko kama vile ulivyokuwa, na ndio maana wanakushangaa wale waliokuwa na kuona mkitenda pamoja uovu, mkiiba pamoja, mkienda ufanye ushirikina pamoja, mkikimbia kwa waganga wa kienyeji, mkitengeneza tumnyungu tumnyungu tudogo tudogo, mkikuwa na tumnyungu mnatotutegemea, mliotujengea nyumbani, lakini ulipotuondoa wanaona unaendelea kuwa sawa, na wanasema wanashangaa, na ndio maana wanakuonea wivu, na ndio maana wengi wanakutukanana, na ndio maana wengi watakuona, kwa sababu wanajua umejua siri yao, wanajua kama unaweza kuangamiza mambo yao yote, kwa sababu sio wewe unaishi. Yesu anaishi ndani yako baba, Yesu anaishi ndani yako binti, Yesu anaishi ndani yako mama. Na ndiyo maana siku ya leo ninakualika na wewe mwenyewe ambao ungali unaishi katika hali ya ushirikina, ungali unaishi katika hali ya uzinzi, ya uongo, wewe ambao umepungukiwa, wewe ambao unasema kwamba ni heri nirudie katika hali ile nilikuwa nayo, nataka nikupe neno hii nakuja kwako. Angalia, tazama mahali pale ulipotoka, usikubali kurudia mahali pale ulipotoka. Angalia hali uliyokuwa nayo, angalia ulikuwa una matumaini tena, angalia uliposikia hata ukisikia hata mtikisiko, ulikuwa unakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Ukisikia hata kama kitu kinachoma, ulikuwa unakimbia kutegemea mizizi, lakini leo unamtegemea Yesu. Unaamini Yesu ndio Bwana wa mabwana, na ndiye aliyo na maisha yako, na ndiye anaishi ndani yako, na ndiye anakuongoza. Hakuna msaada mwingine, msaada wetu natoka kwa Baba Mungu wetu Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Shaki na Shadrake na Abednego, aliyomtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo akajitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, na leo ninaishi maisha ya matumaini. Na ndio maana ninakwambia usiogope, endelea kusimama na usikubali kurudia nyuma. Angalia wale wengine mliokuwa mnakutana, mliokuwa na kikundi cha ukahaba, cha kujiuza, leo wanakushangaa, leo wanakutukanana, leo wanakuwazia mabaya, leo wanasema yu nimekuaje, wanachanganikiwa, na ndio maana watakupenda. Na Yesu alisema ulimwenguni kiwachukia, jueni kama ulimwenguni ulianza kunichukia, na wengi watawachukia, na hata mahekalu natawafukuza. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 16 ukianza kwa mstari wa kwanza, Utaweza kuona. Na ndio maana mtoto wa Mungu nakutakia kusonga mbele, endelea kusonga mbele, tazama mbele na tuendelee kile ulichokipata, endelea ukifunga angani ya imani yako usiku na mchana. Simamia neno la Mwenyezi Mungu, neno la Mungu kalifunge ndani ya moyo wako, nikuwe mfungo. Usisahau neno la Mungu, usisahau kuomba, isikuwe mambo ya kuingilia kama mtumishi wa Mungu aliyosema. Isikuwe fedha, isikuwe chochote chochote kinachoweza kuondolea kukupunguzia utukufu wa Mungu, kukuondolea uwepo wa Mungu. Ni bora ukajitenge nacho, ni bora ukakiache. Tusipelekwe na mambo ya dunia, yote ni kama maua hayo yote tunayoyatazama. Inawezekana unasema niko busy na maisha na ujui. Tumesikia kwamba muda tulioishi mrefu tumeishi tukitenda mambo ambayo yasimpendeze Mwenyezi Mungu, lakini muda ambao umebakia inatupasa kuishi na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Napasa kuishi siku kwa siku kuangalia, na ndio maana ninasema kila mara, mwambie Kristo nipeleleze, tazama ndani moyo wangu, uangalie kama nastahili, kama leo ukikuja, kama sahihi ya kikuja, ananikuta niko wapi? Ananikuta niko tayari kumuona? Kama kikuja kwa ajili yangu na wewe, mtoto wa Mungu, uko tayari kuingizwa na kusema karibuni, umetenda vema. Na kama ukikuta bado hujakuwa tayari, na kila mara ninasema endelea kujenga nyumba yako. Unawezekana umejenga nyumba duniani, nyumba yake imekamilika, una nyumba, una manyumba, lakini ujue kwamba kama hujajenga nyumba mbinguni, ninaweza kusema ole, kwa kuwa hayo yote ya duniani hayo sio yetu, hayo sio yetu. Nimekuja mikono tupu, nimekuja bila kuwa chochote mikononi, na nitarudia hivyo hivyo mikono tupu. Na ndio maana tumupe utukufu Mwenyezi Mungu, hasikuwe chochote cha kusababisha kumwacha Mungu, hasikuwe chochote cha kusababisha tupungukiwe na utukufu wa Mungu, lakini tuendelee kusonga mbele. Tazama kipindi ulivyokuwa, endelea kuangalia kile chochote kimepunguza nguvu zako. Mtoto wa Mungu, simama imara tena. Tazama pale Kalvario, Yesu anakungojea. Yesu anasema njoni nikutangulie, njoni nikuongoze, njoni nitakusaidia. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tusiende mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu tunahitaji fedha, kwa sababu tunahitaji watoto, tunahitaji kujibiwa, lakini nia ya kwanza ya kwenda mbele za kumtafuta Mwenyezi wa Mungu, tufutafute uishi wokovu, ili siku moja niitwe mshindi, ili siku moja uitwe mshindi, ili tumuone Mungu, ili tufurahie mbinguni. Mbinguni tutakapoimba pamoja na wamalaika na maserafi na makerubi, tutakapoimba hosana mbele ya ule aliyoketi katika kiti cha enzi, mbele ya Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tutakapomuona aliyochoma mkuki, damu na maji katoka kama navyo katika kitabu cha Yohani, Injili ya Yohani sura ya 19:34, alichochoma mkuki kuna damu na maji ilivyotoka, na hivyo inazidi kutenda kazi na havikauke tena, masaa 24 kwa 24. Lakini wewe mwamuzoni wako mtoto wa Mungu mahali ulipo, Yesu anakungojea, anakuhitaji, anasema njoni mwanangu, uko wapi? Mbona uko unapotea? Mbona unachoka? Mbona unashughulika na mambo asiyofaa? Mbona unashughulika na mambo atakapoweza kukusaidia, mambo ambayo yanapakia hapa duniani? Njoni mwanangu, angalia muda wako umeupoteza, angalia umeniacha, angalia tena leo uombe, angalia tena leo unaomba usingizi na kushika, unaingia katika maombi kwa sababu sio kukalia maombi, unasikia usingizi, unasikia uchovu. Anasema simama tena, rudia kama ile nguvu, simama ukaombe, simama imara, nami nitakuongoza, nami nitakuwezesha. Mahali kumelegea, mahali kumeingiliwa, kuma roho ilikuwa ingia ndani yako, kuna mlango wa shetani ulikuwa umefunguliwa, ulikuwa unaanza kuenda katika uongo, ulikuwa unatamani kurudi katika uzinzi, ulikuwa unatamani kuingia katika Ushirikina. Lakini leo nina sauti nakwambia, mtoto wa Mungu, simama tena. Yesu anakuhitaji kuongoza. Yesu Nazareti anahitaji na wewe, ana kiu na wewe, ana njaa na wewe. Mbona unataka kuanguka? Hapendezwi na anayokufa, anaokufa kifo kibaya. Anahitaji ni siku moja tukale pamoja, ukale pamoja naye. Unatamani ukaa pamoja na Mungu? Unatamani mtoto wa Mungu ukaa pamoja na Mungu? Unatamani ukula pamoja naye? Basi neno hili ambalo unaisikia ukalifunge. Maisha ya kale amekwisha, na ukatazame pale msalabani Yesu anakuhitaji. Na ndiyo tusiishe yale maisha yaliyobaki, tumupendeze Mwenyezi Mungu. Chukua maamuzi siku ya leo, usiangalie umetenda maovu namna gani. Utakapomwamini anayafuta na kuyafunika, hatakumbukwa tena. Lakini isikuwe chochote kinachokuzuia kwenda katika mbele za Mwenyezi Mungu. Hasikuwe chochote kinachokuzuia kuwa na muda wa Mungu, kuongea na Mwenyezi Mungu. Ujue kwamba hiyo kinageuka kuwa adui yako, kinageuka kuwa adui yako, na ukaangalie vizuri. Usipoangalia vizuri, ujue kwamba shetani harare anafutafuta na wale waliokuwa na mjua. Lakini sema mia neno lake, neno la Mungu ndiyo chakula, ndiyo Mungu mwenyewe, na ndiyo itakapokuwezesha kushinda. Na siku moja mimi na wewe tukaitwa washindi. Haleluya! Basi mtoto wa Mungu, haya machache kusaidie kwenda kuyatafakari ili uweze kuelewa kwamba hatukisingiziwa, hatukitukananwa, ukiambiwa vibaya, ujue hayo yote ndio alianza kumpata Kristo, ndio alianza kuyapata Kristo, na aweze kumzidi, na ndiyo, lakini alichukua unyenyekevu. Na wewe unaende kwa muti na kujua kwamba ulichokifata, ulichokipata, ukovu uliopokea, ukovu uliopata si ni kwa neema tu, na uweze kuishi, na uweze kupigania, uendelee kusonga mbele, uendelee kupambana katika majaribu, katika majaribio, na ndipo tunakuwa kiroho, na ndipo tunaona fadhili za Mungu, na ndipo tunaona mkono wa Bwana, na ndipo Mungu anakuja kututawala na kutusaidia. Na ndio maana ninakwambia, haijalishi katika shida, Mungu katika tatizo, changamoto, isikuwe sababu ya kutamani kwenda kwa waganga wa kienyeji, isikuwe sababu ya kusema niende kutenda uzinzi kwa sababu sina fedha, ili nimpate fedha, mtu niende kuiba. Lakini nataka ujue kwamba angania imani yako na umtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka. Endelea kwenda mbele ya sababu, endelea kumwambia Baba ni wewe tu, endelea kumwambia sina mwingine, hakuna mwingine akuweza unisaidia. Tuna Mungu mbinguni, tuna Mungu mbinguni. Ninataka ufahamu kwamba tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu anashughulika usiku, mchana, jioni na asubuhi, masaa 24 kwa 24. Mungu wetu halale. Na ndio maana usiku anaoka kwa yale unayoyatamani, yale unayohitaji, kuomba na kushukuru. Mungu ataonekana katika manunguniko. Usimulazimishe Mwenyezi Mungu, lakini ukuwe na subira. Subiria saa ya Mwenyezi Mungu. Saa ya Mungu ikitimia, yale unayoyatamani, unayoyahitaji, Mungu ataukamilishia. Basi ninaomba Roho wa Mungu, Roho mwaminifu, aende kukuongoza, akupe kuelewa neno lake la siku ya leo, ili uendelee kusonga mbele na kumpendeza Mwenyezi Mungu na kusimama tena imara. Amen. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipindi kingine ambayo ni kipindi kizuri, kipindi cha mahitaji yetu. Inawezekana tukijua Mungu ni mwaminifu kwa ajili ya neno lake. Hatuna msaada wetu. Mara ninasema kwamba msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, na hatatuachilia kamwe. Inawezekana katika hali hii, muda na saa hii, uko katika hali ngumu. Inawezekana huwa katika shida, inawezekana wewe ni mgonjwa, wewe ambao unateseka. Tunaenda kuombea walio na magonjwa Tofauti, tukitegemea damu ya Yesu. Inua mkono wako kichwani, weka mkono wako kifuani, mahali pale unapoumia, mahali pale unaposikia maumivu, ili ukiamini wewe unaosikia maumivu mwili wote, weka kifuani na useme damu ya Yesu ni rehemu, eniponye roho na mwili. Achilia damu ya Yesu kadondoke, mwachilie Yesu atembee. Sema Yesu, tembea nikuone leo ndani ya familia yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya uchumi wangu, ndani ya kazi yangu. Tembea Yesu nikuone. Mwachie Yesu atembee. Ninajua Yesu kuna jambo anataka kufanya na wewe siku ya leo. Mwachie atembee ndani ya maisha yako. Mwachie akuinue tena. Mwachie akutie nguvu tena. Ulikuwa umechoka, umepungukiwa na nguvu, lakini mwambie Yesu, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji kuguswa na mkono wako, ninahitaji damu yako. Ninawainua waliowatasa, ninawaleta waliozidishwa wakati wa kujifungua, wanaosumbuliwa na damu, damu inayopunguka punguka, wanaokuwa na matatizo, magonjwa ndani ya kizazi, walio na magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya ifafa, magonjwa ya mapepa na wasumbua, magonjwa ya asthma, magonjwa ya corona, magonjwa ya vikorosi ya homa, magonjwa ya malaria, magonjwa yoyote na yale magonjwa aliyosugu ambaye binadamu anaona kwamba haiwezekane, na hayo tunayaleta kwa Yesu. Magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa na magonjwa mengine, magonjwa ya figo, magonjwa ya roho, tumkabidhi Yesu atawale. Karibu ni mtoto wa Mungu, tunahitaji damu ya Yesu ikatende kazi. Unaamini? Mwekee mkono yule mgonjwa, weka mkono panapoumia, omba kwa ajili ya mishipa yake na ukumiza mifupa. Mwekee mtoto yule ambaye mguu umevimba, wekea baba yule ambaye mguu umevimba, muguse huyo anaokaribia kuelekea kwenye upasuaji, aliyofanyiwa upasuaji lakini hakwenda sawa. Tumwambie Yesu akakamilishe kila ambacho hakijakamilika. Yeye anaona mifupa ya binadamu, anaona minofu, anaona mishipa, akaingilie, akaguse, akakamilishe kwa ajili ya utukufu wake. Tuombe.
Imeshinda sabuni zote, imeshinda bidhaa
Tembea Bwana Yesu, tukuone. Baba,
ya pekee.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, na ndiyo maana ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi Baba, achilia neno lako lizale matunda tena ndani ya watoto wako. Achilia neno lako liwatie nguvu tena ya kusimama na ukaza mwendo. Asante Jehova, asante Jehova Jire, asante kwa wamba umewapaka mafuta tena, umewapa moyo tena, umewainua tena. Angamiza kile chochote kinachoweza kuwazuia kusonga mbele. Angamiza ile kamere, angamiza ile roho ule mwovu shetani amepanda ndani yao. Kila ambacho kimepandwa chapandwa na wewe. Kila mmea ambao hujaupanda ulisema tuongolewa na ukaongolewe sasa, ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya binti huyo, ninauondoa kwa jina la Yesu. Mmea ambao hujapandwa, mmea wa usharati, mmea wa uzinzi, mmea wa uongo, mmea wa ushirikina, wa majivuno, wa hasira, ninauondoa sasa kwa jina la Yesu. Tembea Bwana Yesu, tembelea mmoja baada ya mwingine, usinyamanze kimya. Ondoa kile ambacho hujakipanda ndani yao. Achilia roho wako, achilia moto wako. Rapakasakarikapakatikarakasakorakapakatakurukutaka rikasako. Teketeza kila mmea, teketeza mmea wa usharati, mmea wa kahaba, mmea wa majivuno, kiburi na hasira. Tikarakata Rikasaka rakasako rikataka rikatakorokotoko. Ninateketeza, ninavunja na kurahani na kiondoa ndani yako. Ninapanda moyo mpya, ninapanda moyo mpya ndani yako mtoto wa Mungu, ndani yako baba, kijana, binti. Ninapanda moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa hekima, moyo wa maarifa, moyo wa upendo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewabadilisha tena, umewakabisa nia mpya, umewanyunyuzia utukufu na heshima, na ikakurudilia wewe Mungu keti kiti cha enzi. Basi ninawaleta watoto wako kutoka mataifa tena tofauti, wanaoleta magonjwa tofauti. Bwana, angalia wanaosumbuliwa na mapepo leo, naomba kwa ajili wanaosumbuliwa na pepo tofauti. Bwana, Bwana tembea Yesu, ulikuja kuziangamiza kazi ya yule mwovu shetani. Nina imani na neno lako Bwana. Shetani alikuja kuua na kuchinja, alikuja kuwatesa watoto wako. Wewe ambao ulikuja kuangamiza kazi yake. Angalia wanaosumbuliwa na mapepo tofauti, mapepo kutoka baharini, kutoka milimani, kutoka mahali ambapo chooni, mahali popote na pepo za ichawi. Bwana, katika muda na saa hii, mahali ambapo namuombea, ninaachilia moto katika muda na saa hii. Bwana Yesu, ninakuhitaji ukashughulike muda na saa hii. Pepo yoyote kaondoke, haijalishi imetoka na imetokea wapi, muda na saa hii. I command you Jesus Christ. I command you Jesus Christ. Ninakuhitaji Yesu ambao umekufa na kufufuka, ukaweza kuteketeza na kuondoa pepo yoyote na angamia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Sika sika rika sako raka sako raka sako, ondoka na usimurudilie, ondoka na usipate nafasi tena, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umeondoa na kuwaweka uhuru, umeondolea mapepo ambayo alikuwa na watesa. Pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Basi ninawaleta wajazito, nawaita na wayaitwa wajazito ambao wamezidisha muda, ambao wanakaribia waenda kujifungua. Simama wewe Yesu Mesia. Angalia mama huyo ameweka mkono wake, anakulilia Bwana, anahitaji kupokea mtoto. Wengine mimba ikinapromoka, mimba ya kwanza ipromoka, hii ya pili Yesu ninasema ukaonekane, utupe mtoto kwa uwezo wako. Uumbaji ni wewe, wewe unaitwa Jehova Jire, wewe unaitwa Shalome, Mungu wetu, Mungu wa amani, wewe Mungu wa upendo, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Simama kwa ajili ya mama huyo, simama. Mimba ulisema kuna mimba itakapopromoka, nami ninatia chumvi ndani ya maji ikakuwe nuru kuanzia sasa. Mama, mupe kujifungua salama, mupe apate mtoto bila na tatizo lolote, kwa uwezo na mamlaka ya jina lako Bwana Yesu. Angalia waliokuwa wamezidishiwa, Bwana wape apokee watoto kwa ajili ya utukufu wako. Watoto wewe ndio muumbaji, wewe ndio unatoa mtoto. Bwana, naachilia amani, ninaachilia upe wako kila ilichokuwa amekifungwa shetani, pepo ya kupromosha mimba na iteremutika takasakorokotoko na ikaharibike na ikapasirika takasarakatakorokotoko sorokotika rikasikorokotoko rikatakarakatako. Navunja na kutengua mamlaka yote ya shetani, haitapromoka tena. Pokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, ninawaweka mikononi mwako walio watasa. Angalia mama huyu analia, anapopita natoa machozi, anaingia chumbani analia, analia, anachekwa, wanasema yule ni mtasa, hata ni tajiri na kila kitu, lakini hana mtoto, anaitwa mtasa. Oh Yesu, sinyamanze kimya. Yesu, wewe ninajua wewe hakuna jambo lisipowezekana. Yale ambao amesema kwamba atawezekana, yale binadamu amesema imekwisha, Yesu ndipo unaonekana. Ninakuomba tembea kuone mama huyo. Angalia mama huyo anaotoa machozi, anaitwa mutasa. Yesu, jiangalie kama miaka imepita, kwako hakuna kupita miaka. Wewe Yesu na uwezo na kutenda, haijalisha na miaka 45, haijalisha na miaka 40, haijalisha ni miaka ngapi iko nayo. Yesu, wewe una uwezo na utendaje, uliowatendea wengine, uliowafungwa wengine watasa. Fungua kizazi cha mama huyo, fungua kizazi Bwana Yesu.
Kama ni ngome ya shetani ikateletezwe, ikaondolewe, milango ikafunguke Bwana, nikafufue kile kilichozikwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya binti huyo Bwana, ukaweze kumwezesha aweze kupokea mtoto kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya heshima ya jina lako, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Jehova. Ninawaweka wagonjwa walioweka mikono, wanaoendelea kupasuliwa, wanaelekea kufanya operation au kupasuliwa, walioweka mikono wa magonjwa ya kansa, magonjwa ya vidonda, mtoto yule mguu anasumbua. Bwana Yesu, tembea kwa ajili ya wagonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya stoma, magonjwa ya maini, magonjwa ya figo, magonjwa ya viuno, migongo, mafuni, macho, meno. Tembea Bwana Yesu, achilia damu yake ikadondoke. I command you Jesus Christ. I command you Jesus Christ. Na kuhitaji Yesu kakuje kwa ajili ya watoto wako. Achilia damu yake ende kudondoka. Si damu ya mnyama au sio damu ya mbuzi, ya nguruwe, ya kuku. Ninaita damu ya mwana wa kondo. Ninaita damu yako Yesu. Ikadondoke juu ya mguu wa mama huyo, juu ya mguu wa mtoto huyo. Ikatangamize, angamize nguvu yote ya shetani. Ikateketeze nguvu ya ule mwovu shetani. Kutana Bwana Yesu na mkono wako. Kutana Bwana, gusa, gusa mtoto huyo, gusa mama huyo, binti huyo, gusa kidonda chake cha ziwa, gusa mahali pale na kidonda cha kansa, gusa mahali pale ambapo fanya operation, unganisha mishipa aliyofanya operation Bwana hakuweza kukamilika vizuri. Kamilisha Jehova, kamilisha Yesu. Wewe ni Jehova Jire, wewe unaitwa Jehova Jire, unaitwa Shalome. Usinyamanze kimya kwa jina la mwanako Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wako. Gusa walio wagonjwa, gusa tumbo ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo Bwana, gusa, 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 gusa rika saraka saraka takoroko takasirika santa raka santa rika santa sikoroko saka. Damu ya Yesu kapite ndani ya tumbo lako, damu ya Yesu pite ndani ya roho mwako, damu ya Yesu pite ndani ya shingo lako, damu ya Yesu pite ndani ya mgongo wako, damu ya Yesu ikapite ndani ya miguu yako, ipite ndani ya miguu yako, ndani ya vidole vyako vya miguu, ndani ya vidole vyako, ndani ya macho yako, ndani ya rohoni mwako, ndani ya mikono yako, ndani ya mishipa yako, ndani ya kiuno chako, ndani ya figo lako, ndani ya roho yako. Damu ya Yesu pita, pita, pita. Damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu kapite. Ni wewe damu ya Yesu ninaita, siite damu ya mnyama, siite damu ya mbuzi, ya nguruwe, ya nguruwe, ya ng'ombe. Ninaita damu yako Yesu, ninaita damu yako Yesu, damu yenye utendaji, damu yenye miujiza, ikatende miujiza, ukamsimamisha aliyokuwa na rara, aliyokuwa na kuwa hoi, ambali kwa haseme, ambali kanasema, Bwana ukamnyunyuzie. Ninasema kusema, damu yake ikamdondokee, akafungue midomo, akatoe katika koma, aliyo katika koma muda na saa hii, aliko katika hali ya asini na kwisha na tata tisa kata koroko toko. Damu yako Yesu inafungua, damu ya Yesu na uwezo, damu ya Yesu na uwezo wa kusimamisha, damu ya Yesu na uwezo ukata minyororo. Ni damu yako Yesu Mesia. Bonde zikaanguke, milima ikaanguke, na utukufu na heshima vitazidi kurudilia Mungu wetu. Wewe ni Mungu na utawala. Asante kwa wale ambao umewaponya, saidia wanaohitaji kazi, ongozo na usafiri, tawala walio katika safari, waongozi wasaidie. Wanahitaji uhamishaji, wanahitaji visa, wanahitaji passport, wanahitaji Bwana Yesu wasaidie, wanahitaji wanaokabisa uchumi wao, wanaokushirikisha maisha yao Bwana, wanaokushirikisha uchumi wao, uchumba wao, ndoa zao, waachilia amani kwa uwezo na mamlaka yako. Ninaachilia amani ndani ya watoto wako, ndani ya watoto wao Bwana, ukawasaidie, uwape utii, uwape unyenyekevu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wako wewe, uhimidiwe na uinuliwe, nami niko chini ya miguu yako, na tena nimeomba nkiamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtoto wa Mungu, nikutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo, lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda. Endelea kujua kama mimi na wewe ni wasafiri. Endelea kujenga nyumba yako, uishi na kila siku, kila mara. Tafakari na kusema juu ya maisha yako, juu ya mwisho wako, nawe utaogopa dhambi, nawe utaogopa dhambi.
Na kutengeneza maisha yako, ili siku moja mimi na wewe tukutanie kwa Baba wa mbinguni. Basi nikutakie kila heri katika shughuli zako. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi mtoto wa Mungu ninakupenda. Kwa heri, tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amina.